Feitoto ni rafiki yangu wa karibu sana na mimi ni shabiki yake mkubwa sana, na anapenda anavyocheza mpira na kipaji kikubwa sana, na obvious kuna vitu vingine huwa anamwambia mwenyewe. Kwa hiyo
Hajafikia vigezo
no, Feitoto hata akisema kesho ananioa mimi niko sawa,
hata kama ana bilioni 1.
hata kama hana hata 100, yani bure kabisa.
Wow.
Yeah.
Asante bwana.
Sasa hivi Harmonize amerudiana na Kajala na tunaona kabisa kwamba okay.
Kwanza swali.
Oh, okay.
Kwanza swali mwanzo ya.
Aggy, tuliona kipindi kile Anjella kipindi ambapo anatoka Konde Gang, tuliona ndio ilikuwa kipindi ambacho Kajala na Harmonize wamerudiana na ikaonekana kama kuna mazingira ambayo Harmonize anashindwa kuwahudumia wasanii wake na pesa nyingi anazitumia Kajala. Lakini pia na sasa hivi tunaona Harmonize amerudiana na Kajala na Ibra ameondoka. Na kuna mazingira hayo ya kulipa masuala ya bilioni 1, mara Harmonize anasema kwamba yeye hawezi kuendelea kuwa naye, so amemruhusu aondoke. Unaona? Wewe unahisi Kajala ndo anaweza akawa anasababisha Harmonize anashindwa kuwahudumia wasanii wake?
Unajua sometimes mapenzi yanaweza kuharibu kazi. Maana yake Harmonize anapokuwa busy na yule dada, maana yake hawezi kupata muda wa kuangalia kazi za wasanii wake wengine ambao wamesaini kwenye lebo. Ataona kama mzigo. Kwa hiyo lazima wapunguze ili apate muda wa kudeal katika drama, maana yake wale mahusiano ni drama, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo pale anachokiangalia ni kwamba je, nikifanya drama zangu hawa wengine watakuwaje? Kwa hiyo mimi nachokiona pale ni kwamba wale wasanii wengine wanatakiwa wajiongeze wao kama wao.
Au unaona ni sahihi kwa yeye anachokifanya?
Sio sahihi, kwa sababu ile ni kazi, ile ni biashara. Unaposaini watu, maana yake unatengeneza biashara. Kama baadaye unaona kwamba ile biashara na drama ni zaidi kuliko biashara, maana yake wewe sio mfanya biashara, yani wewe hujui nini maana ya biashara, unaangalia maisha mengine. Kwa hiyo mimi niliona sio sawa.
Okay, na unavyoona wewe Kajala pale kwa Harmonize yupo kwa ajili ya hela au unaona kwamba ni mapenzi kweli ya kweli?
Hakuna mapenzi ya kweli pale. Hakuna. Kwa sababu mtu mmeweza kuachana mara mbili mara tatu, alafu mnarudiana. Kama mtu anakupenda basi mmekaa kwa muda mrefu, aende akakulipia mahari muoane. Kwa nini kila siku ni drama kwenye birthdays, kwenye nini, kwenye nini? Mtu anakutumia pale anapotaka. Hamna ndoa pale, wala hakuna mapenzi.
Aggy, labda tumalizie neno zuri la kumwambia Feitoto, moja zuri la kumwambia Feitoto.
Feitoto. Actually Feitoto ni rafiki yangu wa karibu sana na mimi ni shabiki yake mkubwa sana, na anapenda anavyocheza mpira na kipaji kikubwa sana, na obvious kuna vitu vingine huwa anamwambia mwenyewe. Kwa hiyo
Hajafikia vigezo
no, Feitoto hata akisema kesho ananioa mimi niko sawa,
hata kama ana bilioni 1.
hata kama hana hata 100, yani bure kabisa.
Wow.
Yeah.
Asante bwana.
Hello guys, mambo vipi? Karibu tena. Kama kawaida yetu tunakupa update zote ambazo zimehappen hapa pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo bwana, nipo na mrembo, wengi tunamfahamu, ni mwigizaji, msanii, anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya Bongo Flava. Habari yako?
Safi.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Nashukuru na nafahamu pia kukufahamu leo na nimekuona live.
Oh, asante sana.
Kumbe ni mrembo hivyo.
Asante sana.
Unaendeleaje na majukumu yako ya hapa dukani?
Nashukuru Mungu, nipo napambana. Yeah.
Na familia?
Nipo, wazazi wangu wapo. Yeah, we are good.
Kwa watu ambao hawakufahamu, wengi wanakufahamu kama Aggy Baby.
Yes.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, ndio leo mara ya kwanza kabisa anakuona, unaweza ukamwambia upoje, yani Aggy Baby ni mtu gani na ana tabia zipi?
Obvious, Aggy Baby ni kwanza ni msanii ambaye anapenda watu, ambaye anapenda kufurahisha mashabiki zangu. Ni mtu ambaye ni very lovable, mcheshi, ingawa watu wanaona ni mkali, naongea mambo ya ukweli sana, lakini ndivyo nilivyo. Yeah.
Labda kuna kitu ambacho hukipendi katika maisha yako?
Mimi napenda vitu vyote. Hamna kitu ambacho sipendi.
Yaani kuna kitu ambacho kabisa hicho kifanyiwa unasema hichi hapana.
Uongo. Mtu akiniongea kitu cha uongo, mimi huwa nabadilika na kuwa mtu tofauti kwa sababu sipendi. Yeah.
Wengi tunakufahamu kama ni msanii pia ni mwigizaji.
Yeah.
Tunatamani kufahamu kwamba wewe kipindi ukiwa mdogo ulihisi una kipaji gani kati ya hivyo viwili?
Okay. Nikiwa bado mdogo actually, nilikuwa katika kipaji cha masuala ya wanamitindo. Ndio kitu ambacho nilikuwa nacho na nilikuwa na dream kwamba nitakuja kuwa mwanamitindo mkubwa baadaye. Lakini times goes, nikajikuta naingia katika mziki, nikajikuta naingia katika uigizaji. Kwa hiyo maisha yakanibadilisha. Kwa jinsi nilivyokuwa nikapata career nyingine mpya.
Kwamba wewe future yako ilikuwepo ni mwanamitindo, lakini baadaye ukajikuta tu kwenye uigizaji.
Yes. Najikuta tu nimeingia kwenye uigizaji, mara kwenye uigizaji nimeingia kwenye mziki. Ndio akawa maisha yangu mpaka sasa.
Sawa. Na katika upande wa muziki, unapenda muziki aina gani? Kwa sababu saizi kuna singeli, kuna taarabu, kuna bongo flava. Sasa wewe katika hii muziki, kipi ambacho unakipenda sana? Ukiachana na wewe tunakufahamu ni bongo flava, lakini kwa upande mwingine vipi?
Of course mimi napenda kompa music. Kompa ndo aina ya mziki ambao mimi nikiusikiliza I feel comfortable na kuwa calmly, yani hata kama nina stress na nini nikisikiza huwa najisikia kama ni mtu mpya. Kwa hiyo ndo aina ya mziki nayoipenda sana.
Na singeli vipi?
Singeli ni mziki mzuri actually, lakini sio mziki ambao una ujumbe. Ni mziki ambao yani ukitaka kuvibe, yani uchanganyikiwe, ndio unaweza kusikiliza singeli.
Kwa hiyo kwa ambao sisi tunaupenda.
No, ndivyo kuna watu wanapenda mziki wa taratibu, kuna watu wanapenda miziki yani uchanganyikiwe, uvue mpaka nguo ukiwa unacheza. Kwa hiyo singeli huwa napenda kipindi ambacho nataka ni vibe. Yani sijali maneno, sijali nini, yani ninachotaka ni beat tu, yani niende nayo. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri actually.
Okay, sawa. Kwa mfano saizi mtu amekuja, anahitaji ufanye naye kazi.
Yeah.
Amekuletea kwamba anataka ufanye naye collab kwenye muziki wa Bongo Flava na anataka uwe katika kuigiza. Kipi ambacho hapo utachagua?
Katika music.
Kwa nini?
Sababu naona kwa sasa hivi ndio kitu nakipenda sana. Sana ndio kimechukua muda wangu mwingi kwenye maisha yangu. Mimi napenda music zaidi ya maigizo. Yeah.
Ni vizuri sana. Tunataka tujue, je, upo kwenye mahusiano au bado jimbo linatafutwa?
Still not yet. Siko kwenye mahusiano kwa sasa. Bado I'm searching kwa yule mtu ambaye atakidhi vigezo vyangu.
Atakizi vigezo?
Yeah.
Ina maana hujamwona mwanaume yoyote ambaye ataweza kukizi vigezo vyako?
Bado sijaona kwa sababu wale waliokuja nimewafanyia interview lakini sijaona kama wamekidhi vile vigezo ambavyo navitaka.
Oh, labda kwa mtu ambaye saizi anakuangalia mwanaume, anatamani awe na mahusiano na Aggy Baby. Je, vigezo gani ambavyo unavitaka awe navyo huyo mwanaume?
First of all, nilishatangaza kwamba mtu anataka kunioa basi lazima alipe mahari isiyopungua bilioni 1 na ngamia wasiopungua 50. Hiyo ndo mahari yangu. Kwa hiyo ukipata hiyo, lakini bado kuna interview ambao unaangalia na vigezo vingine, so akivimudu basi.
Kwa hiyo kwamba mtu akiwa anataka kuja akiwa tu na ngamia na bilioni 1, Aggy Baby amempata.
No, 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 no. Bado, yani bado na vigezo vingine out of that. Nina interview namfanyia, namuuliza mavitu vyangu vingi ambavyo anaweza kujifanyia, kama atashindwa basi, hata kama na hizo hawezi nioa. Yeah.
Lakini kuna wengine wanaolewa kwa milioni 30, ng'ombe 30, wao wanahitaji ndoa. Kwa hiyo imekaaje hiyo?
Sasa wale wao ni wao, value yao. Kila mtu, kila binadamu ana value yake. Mimi kwa upande wangu value yangu iko tofauti na wale. Mimi value yangu ni kubwa sana. That's why hata kiwango changu ni kikubwa. Kwa hiyo mtu anayetaka kuja kwangu, maana yake anatakiwa awe amejipanga sana. Mimi sio wa kawaida hivi.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wao wanakuambia hawezi kudate na wanaume ambao wapo kwenye tasnia, aidha labda waandishi wa habari au kwenye mambo ya entertainment. Kwa hiyo imekaaje?
Kwa upande wangu mimi kwa Tanzania actually sijaona msanii au mtu yani ambaye anaweza kunioa mimi kwa Tanzania ambaye anaweza kuniafford. Hakuna. Lakini maybe wengine, ila kwa mimi hamna.
Hujaona kabisa.
Hakuna hata mmoja.
Wanaume wote hawa jamani.
Yaani sijaona Tanzania hii bado sijaona.
Hata Haji Manara.
Kwa sababu tuliona ulisema kwamba Haji Manara akikutafuta mnaweza mkaongea mkakubaliana.
Unajua Haji ana kitu fulani special ambacho
Kipi hicho ambacho watu hatukifahamu?
no, na kitu fulani special ambacho mi napenda the way anavyoheshimu wanawake. Yaani anavyowatengeneza wanawake. Unajua kuna wanawake anaoa Haji wa kawaida sana, lakini anawatengeneza wanakuwa kwenye standard, anawatengeneza wanakuwa yani kama malkia. Kwa hiyo mi napenda mwanaume namna hiyo. Lakini na vigezo vyangu vingine.
Kwa hiyo kwamba wewe Haji Manara umependa tu kwamba anakuheshimu wanawake.
Yeah, kabisa.
Lakini akisema aje na yeye
Nitamfikiria actually.
utamfikiria?
Yeah.
Lakini ulisema kwamba huwezi kuwa na mwanaume wa Tanzania, unahitaji wa nje.
Kwa aje na special yake. Nimesema na special yake. Lakini kwa ile mahari ambayo mimi nilisema kwa Tanzania hakuna anaweza kumudu.
Lakini kuna wasanii wakubwa ambao wanaweza kumudu, mfano Diamond Platnumz anaweza.
Diamond sijui, sidhani kama anaweza kumudu kwa sababu bado still kipato chake sidhani kama kinamudu mahari yangu.
Kwa hiyo nadhani kwamba Diamond Platnumz hawezi kufikisha hiyo 1 billion
Hawezi.
kwa pesa zote ambazo anazo.
Aggy Baby, labda tugusie hapo hapo kwenye issue ya Haji Manara. Tunaona Haji Manara ni mtu ambaye amekuwa akioa mara kwa mara afu anakuwa anachika, na tunaona kwamba kuna issue ambayo ilitokea ikapelekea mpaka kwa kuachana na huyo mke ambaye alikuwa naye Zailisa. Labda kama ikitokea mmekuwa pamoja na labda ukaja kumfumania kama ilivyotokea kwa Mwijaku kuja nani video zake kusambaa, unaweza ukavumilia kama mke wa Mwijaku alivyofanya, au unaweza ukaachana naye?
Of course ndoa ni uvumilivu, lakini sio kila kitu lazima uvumilie. Kwa vitu vilivyotokea, mfano kama yule dada kwa mimi singevumilia kwa sababu ni vitu vya